Umeniita? Ndio. Kuna kijana nimempata. Nataka nimuingize kwenye mchezo. Unafikiri atakufaa? Ndio. Namwamini, ni kijana wangu. Nadhani hata niangusha. Tuanze mchezo. Vipi? Mbona kama una wasiwasi? Sasa sikia. Tunakwenda kuanza kazi. Nadhani unajua majukumu yako. Unatakiwa kwenda kuandaa chumba kwa ajili ya kazi. Na safari hii sitaki kupoteza kitu chochote. Ninachotaka ni ushindi tu. Sawa?
Je, akishindwa kama wengine, huoni kama utazidi kupoteza pesa zako?
Sasa hivi nina uhakika nitashinda. Kwa kumtumia huyu mpwa wangu, nimemwangalia uwezo wake. Safari hii nataka kuchuma pesa. Naamini kabisa kwamba atashinda mchezo wote. Na hata kama ataishia njiani, ili mradi tu mimi nimechuma pesa kutumia yeye. Sawa?
Sawa.
Okay. Sasa bila kuchelewa, nenda kaandae chumba kwa ajili ya kazi.
Sawa boss.
Boni, bila shaka utashinda. Oh, Boni.
Shikamoo.
Baba, vipi?
Ah, safi.
Umetokea wapi?
Ah, nimetoka gereji kwa Ansi.
Aha. Vipi na hizo nguo?
Ah, nguo zangu zilipata shida kidogo, hivyo Ansi alinipatia hizi kwa sababu ya kujisitiri.
Sawa. Sasa chumba chako tunapaka rangi. Itabidi uhamie chumba cha mwisho mwisho kabisa kule.
Ah, sawa sawa.
Sawa. Alafu na vitu vyako vyote tumeshavihamisha kule.
Ah, sawa, asante mjomba.
Karibu.
Ah, sawa sawa.
Ameshaingia.
Aha. Sawa. Sasa sikiliza. Hupaswi kumruhusu mtu yoyote kuingia kwenye kile chumba mpaka tutakapomaliza huu mchakato. Sawa?
Lakini ni mko wako. Kwa nini unamfanyia hivi? Isitoshe polisi bado anakufuatilia. Huoni kama unajiingiza kwenye matatizo zaidi?
Hupaswi kuuliza maswali mengi. Wewe fanya ninachokuagiza.
Sawa, ila ni hatari endapo atajua huu mchezo unaofanya.
Ndio maana nimekwambia haitakiwi mtu yoyote aingie kwenye kile chumba. Isitoshe, huu mchakato ni wa muda mfupi sana. Okay?
Sawa, nitafanya hivyo.
Mjomba!